UUMBAJI WA AJABU WAKE MUNGU. Biblia Takatifu yaanza na Mungu. Huko juu aliumba mbingu maridadi na nchi hapa chini kwa ajili yetu sisi kuishi. Kulikuwa wakati ambapo kila kitu kilikuwa giza. Ndiyo, giza totoro. Hapakuwa na ndege, wanyama wala vicheko vya watoto wadogo vilivyosikika. Ndipo sauti ikasema, iwe nuru. Na mara ikawa nuru. Mungu akaitenga nuru na giza na kuiita nuru mchana na giza usiku. Haya yote yalifanyika siku hiyo ya kwanza. Siku ya pili Mungu alianza kuumba dunia maridadi, akayatenga maji na anga, kisha anga samawati ikatokea. Siku ya tatu. Siku ya tatu Mungu akaumba nchi kavu kwa kuyakusanya maji baharini, kwenye vijito na mitoni. Alifunika uwanda, vilima na milima kwa nyasi, maua, misabibu na miti, machungwa, matofaa, maembe na matunda mengine mengi yalimea kwenye miti na vichaka. Siku ya nne. Siku ya nne Mungu aliweka angani kitu cha mviringo chenye rangi ya manjano. Je, wajua hiki kitu ni kipi? Kilikuwa ni jua. Jioni mwezi uliong'aa ulionekana na nyota nyingi zikatapakaa angani. Siku ya tano. Siku ya tano kulikuwa na sauti kila mahali. Siku hii Mungu aliumba nini? Aliumba ndege wa kuruka angani na samaki wa kuogelea majini. Walikuwa wa kila namna ya ukubwa, umbo na rangi. Baadhi tu ya viumbe alivyoumba ni nyangumi, samaki wadogo, pata na mbuni. Siku ya sita. Siku ya sita ng'ombe, viumbe vitambaavyo na wanyama wengine walionekana. Mungu aliwaumba ng'ombe, farasi, kondoo, mbwa, paka pamoja na simba, chui, dubu na sungura. Ilikuwa zawadi ya ajabu kwa mwanadamu wa kwanza ambaye pia aliumbwa na Mungu siku hiyo hiyo. Je, wajua jina la huyu mtu wa kwanza? Huyu mtu wa kwanza, usikose video itakayofuata. Tutamjua alikuwa ni nani. Siku ya saba. Siku ya saba Mungu akapumzika, akaifanya kuwa siku takatifu kwa sababu alikuwa amemaliza kazi yake yote njema.